Kwamba ile fitna ambayo alikuwa anaimaanisha pale mzee wangu, kitu ambacho leo alichokuwa anakisema direct kwamba of course kwamba toka yupo WCB kuna fitna ambazo alikuwa anazionaona ndani ya gang mule mule, lakini pia nje ya WCB bwana kuna fitna pia.
Okay. Yeah.
Akasema kwamba ni kama muendelezo wa zile fitna ambazo yeye mwenyewe amezizoea.
Zile ha
Umeona bwana, hiki kitu chote ambacho kimetokana baada ya mshikaji wetu Lava Lava bwana Love Bite kuachia EP yake iliyofahamika kwa jina la Time.
time.
Of course kama ni EP ambayo inafanya poa sana in town.
Mm. Sana sana. Yeah.
Umenipata mzee wangu? Sasa kitu ambacho kimewastusha au wewe ambavyo amefunguka na sisi, anasema kwamba yeye mwenyewe alishangazwa kwamba mbona kama hizi fitina zinaendelea, yaani kwamba mbona kama niko nje alafu kwamba mbona kama fitina bado zinaendelea.
Mhm. Ah. Bado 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 unajua like ni tunasema kwamba hujamuua yule adui sasa, yani haijalishi kwamba uliondoka umerudi, bado na yeye yupo anaendeleza kile ambacho alikuwa anafanya before.
Umenipata? Si ndio? Eh. Yeah.
Tell us what did he say?
Kitu ambacho anasema mshikaji wetu Lavalava bwana, anasema kwamba yeye anaona yeye kwa upande wake ndo amechukua kama fitna.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwamba wewe ambavyo ameachia kazi yake in town, of course pia ndo kazi yake ya kwanza.
Yes. Mhm.
Wewe ambavyo toka ametoka pale WCB alitegemea kwamba ndo kazi ambayo itamsogeza sana town, lakini pia wale ambao walikuwa wanafanya nao kazi, basi ingekuwa kama shughuli kama vibe hivyo, ange vibe wote kama da dogo tumekukuza, ila kubwa katika yote bado unaendelea kufanya poa in town.
Mm. Yeah. Yes, pia kupokelewa. Ni kweli. Aha. Yes, ni kweli.
Sasa kitu kimekuwa kitofauti kwamba Lava Lava bwana amehusisha ule mchongo wa mshikaji wetu Kilungi Mbosso Khan Mushedede, lakini pia na boss aliyekuwa boss wake Diamond Platnumz bwana na Baba Levo.
Ah, Kirungi. Aha. Yeah. I remember.
Umeona bwana, katika zile harakati zao ambazo walikuwa wanavutana vutana, of course kwamba ni kitu ambacho kilitokea baada ya mshikaji wetu Love Bite bwana kuachia EP yake in town.
Zilikuwa ni kweli. Immediately, yani baada tu ya kuachia afu ndo ikatokea mitikasi, nakumbuka hiyo.
Umeona bwana, yeah, zikaanza ikaeka.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo mchizi anakwambia kwamba yeye akaona kwamba mbona kama sio kweli. Umeona bwana, anakwambia bwana, mbona kama sio kweli.
Eh bwana.